Hello Tabora, jiji lililobarikiwa asali na ukarimu wa watu. Karibu kwenye mitano ya nguvu ya ZVP Online. Hili ni tukio la kihistoria linalofanyika kila mwaka kwa ajili ya kusherehekea mafanikio ya ZVP Online kwa wadau na wafuatiliaji wake. Hapa utapata burudani safi za kasida kutoka kwa waimbaji wenye levo za kimataifa na wazungumzia Huraira Classic Tanzania kutoka Dar es Salaam, pamoja na kupata nasaha kutoka kwa masheikh mbalimbali nchini, chakula, vinywaji na burudani nyingi mbalimbali. Huu ni mtoko uliokamilika kwa ajili ya familia, ndugu, jamaa na marafiki kuja kuenjoy na kujifunza. Ni tarehe 13 ya mwezi wa 9 2024 kwenye ukumbi wa Citizen Hall Tabora mjini, kuanzia saa 1 kamili za jioni mpaka saa 6 kamili za usiku. Kwa kiingilio cha VVIP 50,000, VIP 30,000 na kawaida ni shilingi 20,000 tu. Usipange kukosa hii, chukua tiketi yako mapema kuepuka usumbufu wa siku za mwisho. Mitano ya nguvu ya ZVP Online, tunazidi kupasua anga, nguvu zaidi ya jana.
Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilali Online TV, tunakuombeni msiache kucomment, kulike, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama ba'du. Leo tumeona tuzungumzie juu ya vita hivi ambavyo vinaendelea Ukraine pamoja na Russia. Tuone tena tuzungumze. Bwana, basi vita ndio vinaendelea, vita vinaendelea. Lakini ukivitizama hivi vita namna vinavyokwenda na namna vilivyo, ni mwendawazimu kaingia sokoni, mwendawazimu kaingia sokoni. Kwa sababu hali ya Russia inafahamika, hali ya Russia inafahamika na hali ya Ukraine pia inafahamika, uwezo wa Russia. Basi kama ingekuwa huyu Zelensky ni mwenye maarifa, ni mwenye maarifa, ni mwenye maarifa ya kivita, mwenye maarifa ya kijeshi, hivi vita ingesimamisha apende asipende. Na pahali ambapo yeye alikuwa achukue fursa ni pale ambapo iliposemekana kwamba sasa tayari wakae na Russia kukaa katika kikao cha mazungumzo. Lakini katika kikao hicho kwa bahati mbaya, kuna muhindi mmoja wa Uingereza ambaye wakati ule alikuwa yeye ni waziri mkuu wa Uingereza, Muhindi. Yeye akamwambia hapana bwana, tutakupa silaha bwana, tutakupa silaha. Na akashindwa Ukraine kufikia nani Zelensky akashindwa kufahamu hata hizo silaha atakazopewa ni silaha za kugaiwa, na je, akishapata hizo silaha atapambana na nani? Atapambana na Urusi. Ilitakiwa ajiulize vile vile, je, nao uwezo wa kupambana na Russia? Lakini kwa bahati mbaya alipoambiwa na waziri mkuu wa Uingereza kwamba hapana, kifikira yeye alishaona kwamba kwa kweli siwezi kupambana na Urusi, lakini kwa sababu yeye na tunasema na hiyo ieleweke, jeshi ni fani maalumu. Kwa hivyo watu wake ndio wanaofahamu. Tatoa mfano Gowon na Ojukwu. Ojukwu alipiganisha vita Nigeria, lakini yeye Ojukwu mwenyewe ni askari wa fani, ile uaskari ni fani yake. Alipopiganisha vita akafika mahali akaona kwamba sasa mimi hapa haiwezekani kushinda, siwezi kushinda. Kwa hivyo akasimamisha vita, nchi ikaingia ndani ya amani. Hata siku moja tulisema hapa Rais Idi Amin Dada wa Uganda na vile vile alipambana na Tanzania, lakini alifika mahali akaona vile vile, kwa sababu vita yeye ni fani yake. Gowon ana fani ya uaskari, Ojukwu ana fani ya uaskari, Hata nani Idi Amin Dada ana fani ya uaskari. Kila mmoja katika hawa alivyoona kwamba sasa hapa kwa vyovyote mimi siwezi kusonga mbele, nitaumiza watu wangu na nitaitia nchi yangu hasara. Wote kila mmoja akataka amani. Sio huyo tu, hata Hitler na Hitler naye vile vile uaskari ni fani yake, sio kama huyu Zelensky. Zelensky hajui kitu katika mambo ya uaskari, kwa sababu kama ingekuwa anajua pale alipokubaliwa kukaa kikao na Russia, akasema niko tayari. Pale ilikuwa hata huyu kiongozi wa Uingereza huyu Mhindi tumevamiana, alivyomwambia awe pigana tutakupa, ilikuwa akatae kwa sababu alishaona na kila, lakini kwa sababu si askari akakubali kuendeleza vita.
Muhindi kafahamika Uingereza kwamba kafanya madudu. Baada ya kuona kafanya madudu, wameshamtoa katika ile nafasi. Na lakini hata hivyo bado yeye anakunywa chai na supu, lakini Zelensky bado yumo ndani ya vita tena vya hatari. Hata yeye wakati wote vinaweza akakamatwa tu au kafanywa lolote. Kwa hivyo tunachokisema hapa, yoyote atakayefikiria mambo ya Mwenyezi Mungu makubwa, fa'alun lima yuridu, Allah anafanya anavyotaka, na hakuna ajabu kwa Allah kufanya lolote analolitaka. Akisema liwe litakuwa. Lakini mtu yoyote mwenye akili timamu hawezi kufikiria kwamba leo eti Zelensky ana ujanja wa kuiangusha serikali ya wapi? Ya Russia. Ana ujanja. Hii si kweli. Au ana ujanja eti wa kushindwa. Nakumbuka tulikuwa tunazungumza na kijana wangu hapa Hassan. Baada ya Zelensky kuingiza jeshi lake mle ndani, ikaonekana na watu wengi, kwa sababu hata hiyo kilomita iliposema kilomita 100 au kilomita 1000, wengine wanafikiria ni meli 1000 kwamba Zelensky kaingia meli 1000 ndani ya Russia. Kumbe sio meli. Hii kilomita ni sehemu ndogo tu, ingawa pia kuna madhara. Kwa hivyo alivyoingia kijana wangu akanambia kwamba sasa bwana mambo yameshakuwa makubwa bwana. Inaonekana bwana huyu bwana watamshinda. Nikamwambia nikamuuliza kwa sababu gani? Usiwameshaingia ndani ya Urusi. Nikamwambia katika fani ya kivita unaweza kumwachia adui akaingia ndani, lakini ushamwekea mahali gani utambania. Tumefahamiana. Hata hivi vita tulivyoviruhusu hivi tulivyovizungumza hivi vya Gowoni, na yalitokea hayo hayo tu. Aliingizwa. Baada ya kusha kuingizwa watu wakafanya pete, kazi ikawa ikamalizika. Kwa hivyo kuingia kule ndani sio kwamba ndio kushinda, hapana. Watu wenye fani zao wanaweza kukuachia milango ya ukaingia, lakini ukishaingia sasa ujue kwamba kutoka kwake ni hatari. Sasa hivi tunachokisikia sasa hivi ni kwamba Ukraine imo ndani ya hasara kubwa. Imo ndani ya hasara kubwa. Na kabla ya vita ilifahamika, watu wenye akili walikuwa wanajua kwamba Ukraine haiwezi hata siku moja ikampiga Russia. Hii si kweli, si kweli. Tena mbinu zinazotumika kwa sababu yeye si mwanajeshi, yeye huambiwa tu tutakuletea silaha, tukishakuletea silaha tutakusaidia. Na yeye sasa kaekwa mahali hawezi kukataa tena. Kwa sababu mpaka sasa hivi kaekewa mtu wa chini yake, na hawa NATO wanaanza kumtishatisha, wanamwambia kwamba bwana, sasa sisi huenda we muda wako huu unamalizika, kwa hivyo yule mtu wa chini yako sasa ndio tutampa hii nafasi. Na yeye kashtuka, na lazima ashtuke kwa sababu hajui nia ya yule mtu ambaye atakayekaa badili yake yeye. Kwa hivyo sasa inabidi yeye hataki ambiwa lolote katika na NATO, yeye atafanya tu kwa sababu anachotizama sasa ni usalama wake. Lakini mwanajeshi aliyokuwa anafani ya ujeshi, anaifahamu mbinu za kijeshi, anaifahamu siri ya vita, anatizama akifika mahali akiona kwa hapa nilipofika mimi kwa kweli kuweza kutoboa ni jambo gumu, tumefahamiana, ana resign vita kwamba basi, ili asalimishe jeshi lake lililobakia, asalimishe uchumi wa nchi yake uliobakia, na vile vile asalimishe maisha ya raia. Lakini kwa bahati mbaya Zelensky si mwanajeshi huyu, walimkokota tu, na kwa kweli walipata mtu mzuri wa kukokota. Kwa sababu gani? Yeye sasa ni mtu wa kuambiwa tu. Lakini kwa kusema kweli, uwezekano wa Zelensky huyu tunayemfahamu sisi na Russia chini ya uongozi wa Putin, huyu tunamfahamu sisi, haiwezekani hata siku moja Zelensky eti akaingia ndani ya Russia halafu akaifanyia mkorogo Russia mpaka Russia yenyewe sasa eti ikaona kwamba sasa ilazimike kumtii Zelensky. Hii kitu hakuna ndugu zangu, hii kitu hakuna. Lakini mambo ya Mwenyezi Mungu hatuwezi tukatoa sana. Lakini kiakili, kimaarifa, Zelensky kupitia NATO hawezi kumshitua hata siku moja Putin. Hawezi kuisikia Russia. Nguvu ya Russia ni kubwa, tena ni nguvu kubwa sana. Na Zelensky yeye sasa kakaa, yeye ni mtu wa kupokea amri. Hata akitaka sasa hivi makosa kafanya kule nyuma, Alivyoambiwa na yule Muhindi, waziri mkuu wa Uingereza, kwamba awe pigana tu, si tutakupa silaha. Unaona, kaingia ndani ya vita anapigana, lakini Muhindi sasa yuko Uingereza, yeye anakunywa pudini, anakunywa pombe, anastarehe na watu wake, lakini Ukraine, watu wa Ukraine ndio sasa wanapata shida. Na hii imekuja kwa sababu yeye mwenyewe Zelensky hana ujuzi wa kuvita, hana ujuzi si askari, haelewi chochote katika mambo ya askari. Kwa hivyo tunasema vita hivi vinapiganwa na kwa kweli ni vizito kidogo kiasi, lakini kwa vyovyote vile itakavyokuwa basi haiwezekani. Na tunarudi katika maneno yetu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Leo tunaona hao watu waliokushaingia ndani ya Urusi, wengi wao tayari wameshabanwa, wameshauliwa kwa maelfu, wameshauliwa. Magari walioingiza tayari yashapigwa, yashaunguzwa moto kwa maelfu. Tumefahamiana. Na kama inavyozungumza kijeshi inazungumzwa kwamba Russia, lile anga lote la Russia na Ukraine lote lile limo ndani ya dhamana ya Russia. Kwa hivyo anakiona kinachoingia na anakiona kinachotoka. Kwa hivyo tunasema kama tulivyosema mwanzo, kumsaidia Zelensky sasa sio kumpa silaha za vita, kwa sababu wakimpa silaha za vita sasa Ukraine ndiyo itakayopata hasara, itapata hasara kubwa. Russia itapata hasara, lakini Ukraine itapata hasara kubwa. Kwa hivyo tuviombee vita hivi. Huyu mwendawazimu asiyojua kupigana, asiyojua lolote, anayepokea amri tu, wala asijali kwamba watu wa nchi yake sasa, jeshi la nchi yake linaumia, wala asijali raia wa nchi yake wanaumia, akawa yeye kakaa anangojea amri tu, anangojea amri tu. Waliokuwa wanajeshi, tunamalizia, ni wale tuliowazungumza. Hitler alikuwa mwanajeshi. Hitler alikuwa ana fani ya ujeshi, kwa sababu alivyoona kwamba sasa nitakachoumiza mimi raia wangu nitaumiza nchi yangu, nitaitia ndani ya umaskini na siwezi kufanikiwa, basi ali resign off, akasema vita sasa basi. Ujuku naye ndio hivyo hivyo, waliokuwa wanajeshi, lakini huyu si mwanajeshi, huyu kaekwa sasa aitie hasara nchi yake kwa manufaa ya NATO, na hao NATO wenyewe hawatofanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yale tuliyosema haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. NATO sasa nayo inaingia kwenye hasara. Kwa haya machache tunazungumza kwamba tunamalizia kwa kusema si kweli wala hatutarajii kwamba eti Zelensky anaweza kuipiga Russia. Hiyo si kweli, na anaifikiria mawazo hayo, huyo ni kichaa wa kufunga kwa mnyororo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.